Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Nimeona bodaboda wale walikuwa zaidi labda 1000 airport, wamekuja hawajapewa mafuta zaidi ya bendera. Sikiliza bodaboda, wakati nyie mnanipokea kwa shangwe, mimi moyo wangu ulikuwa unahuzunika. Bodaboda sio ajira, ni umaskini unaopitiliza. Hamwezi kuwa mnafanya biashara ya kukimbiza upepo, hamtafika miaka 50, mtakufa na limoja. Solution ya maisha ya bodaboda yenu haiwezi kuwa bodaboda. Bodaboda sio ajira. Unaona kabisa kuna mjinga anapita, anasema jamani, tukae na serikali vizuri, sisi bodaboda. Hiyo ni ajira ya laana, ikemeeni. Hamwezi kufanya ajira ya kukimbiza upepo shilingi 7,000 kwa siku. No man, hapana. Na nyie mnaunda vikundi vya kurasimisha umaskini. Lazima muunde vikundi vya kujiondoa katika umaskini huo uliopindukia. Hamwezi kuwa mama zenu wanauza vitumbua, baba zenu wanauza mikaa, wake zenu wanapanga nyanya barabarani, alafu wewe uko bodaboda, mtoto wako anasoma shule ya kata. People, tulia makamanda. Hii nyie ni maskini. Wewe ukiwa dereva bodaboda ni maskini. Eti jamani, sisi tukichaguliwa tutawainua bodaboda. Man, tuwainue bodaboda, tutawaondoa bodaboda watoke kwenye kukimbiza upepo kwa 7,000 kwa siku, wapate kazi za maana za kuajiriwa viwandani na mashambani, wapate mikopo ya ujenzi, wapate mikopo ya ada za shule. Hiyo ndio serikali inapaswa kufikiri. Hapa ningekuwa na kipimo, 70% ya watu hapa hamjala mchana. Nakwambia hamjala mchana. Akitokea jambazi hapa akawateka watu wote hapa hapa, ili kundi lote hapa, aseme kama sipati milioni na waua, labda Mbowe waokoe na Wajackoyah. Hakuna milioni hapa. Mmechoka. Nani kawachosha? Nani kawachosha? Umasikini haupangwi na Mungu. Umasikini unapangwa na chama kinachotawala. Nimekuwa Canada kwa miaka 2 na miezi 5. Nimechunguza kila kitu. Au wanafanikiwaje? Mifumo yao ya kifedha inafanyaje? Kwa nini watu wote wana nyumba bora? Kwa nini asilimia Canada katika watu 10, watu 10 wote wana magari? Katika watu 10, watu 9 wana nyumba. Sio nyumba kama za Unga Limited ambapo mtu anaweza kaingia ndani na mkojo ama na kopo la maji. Nyumba kama za uzunguni. Nimegundua vyote hivi haviko katika wingi wa rasilimali, viko katika utawala bora na katiba na sheria ambayo imetoa uhuru na kuwapa watu na viongozi namna nzuri ya kufikiria juu ya maisha ya watu. Ile nchi ina baridi. Kuna baridi ikipiga ukikaa nje nusu saa unakufa. Hakuna mtu anakufa na baridi. Nyumba zote zina system ya joto. Unajiuliza hawa wamefanyaje? Na mzungu ana figo kama yako, ana ubongo kama wako. Unaweza ukachukua figo yako ikawekwa kwa mzungu. Kwa hiyo rangi yao sio chanzo cha akili. Chanzo cha akili ni kutafakari vyema. System mmekuwa nayo kwa miaka 60, maisha mlionao ndo haya. Ninashangaa hata wanapoita mkutano mnaenda, ama bodaboda unaweka bendera ya Chama cha Mapinduzi, unakwenda kuonesha unaunga mkono chama, wakati ajira yako ni kufukuza upepo na mke wako ajira yake ni kuuza ngogwe barabarani. Nani amewaloga Arusha? People, tukiwaona mnakuja upande wetu tunasema hivi, tunasema hawa watu wameshachoka, wanatuona sisi kama tumaini. Na nawahakikishia viongozi wote hawa hapa, wote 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 wamepita magereza. Heche kafungwa, Msigwa akafungwa, kila mtu hapa kapita magereza, kila mtu, kila mtu. Mimi nimefungwa, mimi nimeenda polisi labda zaidi ya mara 150 kabisa. Wote hao kwa nini wasiache? Kwa sababu wana wito. Arusha, kama niye mngekuwa wakamavu, Mbowe asingeenda magereza, mimi nisingekimbia, Wenje asingekimbia. Kinachotupa shida kufikia malengo yetu ya kubadilisha nchi sio ukakamavu wa viongozi haupo, ni nyie hamjawa serious kutumia nguvu ya umma mlionayo. Lissu alipigwa risasi mkakaa nyumbani. Na ndio maana kuna watu wengine wanaamua kuunga juhudi, wanaona umma hauko serious, misikiti haiko serious, makanisa yako serious. Samahani wachungaji, kanisa limebaki na kazi moja ya kukemea konyagi na wachungaji kushindana kwa magari, wachungaji kuja hadharani kutoa cheki ya milioni 100 wakati nyumba anayomwabudia Mungu ya mabanzi. Shit man. Ninatoa mimi nabii, umetoa nini? Milioni 100. Kabla hujatoa milioni 100 ili upate umashuhuri, mwekee Mungu kwenye nyumba yake tiles. Unaishije kwenye nyumba nzuri kuliko kanisa unalomwabudu Mungu? Mnafiki wewe. Huyo nitashughulika naye mimi nabii mkuu hivi karibuni. Naanza mikutano jimbo zima, nitashughulika naye. Na wakifanya mchezo tunafungua kanisa afu tunaita waumini wao, njoo kaeni hapo. Kanisa la Mungu hamko serious. Kanisa likiwa serious nchi inabadilika kesho. Hakuna kiongozi wa serikali ambaye haendi msikitini, ambaye haendi kanisani. Na viongozi wa kiroho mna nguvu. Acheni kuwa wapambe wa serikali, kuweni wapambe wa haki. Nampenda sana Katimba pamoja na Sheponda. Kuna mashehe walikuwa jela. Kama kuna mtu amewapigiaga kelele nchi ni mimi, na mimi sio Muislamu. Leo nasikia wanaachiwa, wanaachiwa, nilikuwa naongea na Sheponda, wanaachiwa, wanaachiwa. Wenzao wanafungwa misikitini hawaongei, wachungaji hawasemi. Angalia umaskini unavyopindukia. Nimekuja kusaidia hii kazi, na hii kazi ya kubadilisha maisha yenu haitabadilishwa na rasilimali ilizonazo taifa. Switzerland ni nchi ndogo kuliko Tanzania, ina rasilimali chache kuliko Tanzania, lakini inagawa pesa kwa Tanzania. Kinachobadilisha nchi ni fikra na sio rasilimali. Arusha niwahakikishie, na wapia kwa jina la Mwenyezi Mungu. Watu wanauliza kwa nini mnanipenda? Unajua kwa sababu gani? Hata nyie hamjui. Ni kwa sababu moyo wangu unatumikia nyie kwa dhati, na sio nyie tu, na mmenipa heshima kubwa sana. Nataka babangu ajue na mamangu. Christmas ya kwanza mamangu alianguka. Christmas ya juzi alikataa kuongea na mimi kwenye simu kwa sababu alikuwa anaumia sana mimi kuwa nje. Nataka aone hii heshima, ajue hii ni zaidi ya magorofa yote ya Arusha, ni zaidi ya magorofa yote ya New York. Hii heshima ni kubwa sana, sio? Kwa sababu thawabu yake ni kutumikia watu. Baba Boni na Mama Wanza, nakushukuru, wewe ni mmoja wa watu muhimu sana katika jimbo hili. Mungu akubariki sana Baba Boni. Na mimi nimepokea heshima hii kwa hukumu kubwa kabisa na unyenyekevu. Hii miaka miwili na nusu ambayo nimekuwa sipo, nimejifunza vitu vingi sana vya maana. Lakini zaidi nimeongezeka umri. Unaona hata mvi ndevu kidogo zimerudi na mvi. Kwa hiyo nawashukuru sana Arusha, nawashukuru sana. Namwachia ndugu yangu John Mrema, mkuu wetu wa itifaki, kwa ajili ya kumalizia huu mkutano wetu. Tutafanya mkutano Kilombero na tazunguka kata zote. Nisikiliza. Kata zote. Tutawapiga ardhini, tutawapiga na drones, tutawapiga na nuclear. Tumewaletea na lotion. Tulieni mtaona wenyewe, sawa?
Ninajua taarifa zao. Kimsingi ni hivi, huyu mbunge feki wa hapa anatakiwa kuwa jela kama Sabaya, na katika mkutano unaofuata nitamweleza rais kwa nini huyu anatakiwa kuwa jela, na kama huyu haendi jela basi wamwachie Sabaya arudi uraiani. Asante sana.